Kabla sijaamua even in having a spiritual mentor. And I was right away from college, away from home. Sasa niko mbali na mji, nataka nichague kanisa nitakalokwenda kusali, mchungaji atakayeniongoza. Sasa mimi nasema kiroho changu bado ni kidogo, lakini I will consider looking upon this stuff. Nikasema nitamwangalia yule mchungaji nidhamu yake ya fedha. Nitamwangalia yule mchungaji namna anavyokaa na mkewe. Alafu nitaangalia watoto wake wana adabu. And then nikishajiaminisha na namna ambavyo wanashughulika na maskini, watu ambao hawana chochote, maskini fukarafuke, wale wasina sinani. Nikimkuta kwamba ana uwezo wa kusikiliza wale ni wanyonge, hamna mtu anataka kuwasikiliza maskini. Nani anataka kusikiliza maskini? Hicho ni kigezo hicho. Atembelea maskini huyu ndugu. Vipi anawasikiza tabu zao? Kabla mimi mwenyewe sijataka kumfuata. Mimi sitaki tu yale mahubiri ya kanisani na miujiza ya rakashaka rabasola na fire, toka toka. Twende taratibu kwanza. Kwa sababu maandiko yanasema nyakati za mwisho watu watashusha moto. Ha? Na bado kuona watu kushusha moto Dar es Salaam Magomeni. Mtaona siku za usoni watu washusha moto kutoka mbinguni hivi unauona. Amesema taratibu bwana. Naenda pale kanisani naangalia hivi. Naangalia watoto wake kwanza. Wanaenda katika ile njia ambaye mzee wao anaisema wanakwenda vipi, uhusiano wake na mkewe. Sasa nimejiridhisha pale, nilikaa karibu mwaka mzima bado sijaamua kwamba nitakuwa sehemu ya lile kanisa ama la. Basi nimeshajiridhisha yale mambo, nikasema basi this will become my spiritual father, because if I want to have a family, I would love to have a family like this. Watoto wana adabu, napenda watoto wenye adabu. Watoto wanaheshimika katika mji hivi, wanakwenda, wanasoma, wanafanya kazi, wanafanya shughuli katika nchi. Ni wananchi wenye wanaochukua majukumu. Nasema, mimi napenda wanangu hao wanachukua majukumu. So these are some of the things that can guide you. Usikutane na mtu barabarani useme, can you become my mentor? You don't know the person in details. So take time, observe, halafu pia usubmit yourself. Lakini there are other types of mentors. Kuna wale ambao ni physical, you meet them in person. Sawa sawa? And you ask them questions, they respond. Lakini if you believe what I'm going to tell you, they are living mentors and non-living mentors. People who have passed away long time ago, they are not in the physical. But through their writings, their speeches, you can still learn and download a lot of stuff from them. I can say this without any fear that Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, I consider him to be one of my mentors. I think I've understood Mwalimu. I have read most of his books. I have interacted with Mwalimu. Even this morning, I was having a conversation with him. If you believe me what I'm saying, I'm speaking like a crazy young person. Lakini mimi kuwa na mazungumzo barazani na Mwalimu mara kadhaa. Na ukiamini wakati unasoma maandiko yako, mimi nishaketi na kina Elia, nakaa hivi na unataka kumuelewa Elia. Elia anakaa na wewe barazani hivi. Wakina Daniel, maandiko yanasema Daniel alikuwa na excellent spirit. I want to sit together with Daniel in the same discussion and having a discussion with him. Sasa unavaa uhusika. Sio unasoma mambo ya Daniel, unakula mandazi, unasumbuka na simu, unaenda hivi. You will not be able to tap. So when you are reading this great mind, so I remember when I was in college, in my little room, na chuo kikuu, una vitu vya kutosha, una kakitanda tu na kameza kamoja na sabufa. That's all you have in the world. In my little room, before I read or I listen to a speech of a great man and woman, I will assume that I am there in person. And then I will start to listen from this professor. Kwamba I have invited a professor in my room and a professor is going to give me a lecture. What a wonderful opportunity. So this is mentorship in practice. Some of you, you are listening to a professor, unacheza na simu yako. Yani kama unasikiza mziki ujue. You will never be able to tap their spirit. Intelligent people, they don't just catch the words.
We don't just listen to the words, we tap spirits. Nikwambie kwa taarifa, you go to the podium where, for example, a professor, a person like Professor Lumumba, if you are intelligent in the world of the spirit, you will say, God, I'm going there, and please, as the professor will be speaking, let him speak to my soul and help me to get his spirit. So you move the auditorium with his spirit in you. If that is the right person you would love to become. Katika maandiko Elisha anaambiwa Eliya anakwenda kuondoka. Wamempasha habari kwamba mentor wako anakwenda kuondoka. Eliya anafanya jitihada kuchukua double portion, the spirit of Elijah. Na unaniuliza, what are you talking about? I'm talking about being serious of tapping the spirit, because the spirit is what you need, but you have to be intelligent enough to know the right person to submit.